Wananchi wamejitokeza katika eneo la kupigia kura ikiwa ni kukamilisha haki yao ya msingi ya kuchagua kiongozi aliye sahihi kwa maendeleo ya eneo husika na taifa kwa ujumla. Wakizungumza wakati wa zoezi hilo la upigaji kura, wamempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa siku ya mapumziko ambapo imewapa nafasi ya kuweza kupiga kura kwa uhuru na kwa wakati sahihi.
Kwa majina anaitwa Grace Francis, natokea mtaa Muungano A. Nimekuja kupiga kura yangu. Utaratibu niliokuta ni mzuri, nimeupenda, ambapo uelewi unaelekezwa vizuri. Wasimamizi wako romantiki, popote unaposhindwa wanakuelekeza. Nimepiga kura yangu kwa amani na utulivu. Kwa upande wangu namshukuru sana mama, amefanya ni jambo la busara. Kama ulivyosema kweli mimi ni mtumishi, ni mwalimu. Kwa ingekuwa leo sio mapumziko nisingeweza kuja kupiga kura, lakini kwa sababu mama ameona ni jambo la busara, tumepata mapumziko. Nimekuja kutimiza haki yangu ya msingi, nimepiga kura.
Leo nimekuja hapa kupiga kura, namchagua mtu ninayemtaka. Mimi nimepata usaidizi kwa vile kusoma sijui. Sasa ndio maana nikamchagua mtu anisaidie.
Aidha, wameeleza zoezi hilo lilivyofanyika kwa uhuru na haki na kuwasisitiza wananchi wote kujitokeza kwa wingi ili kuweza kufanya uchaguzi ulio sahihi kwa maendeleo endelevu.
Kuchagua viongozi la kwetu sote na kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kwa ambao bado na wasii waje wakamilishe hili zoezi.
Tarajio yangu kwanza ni kumpata kiongozi aliye bora, na zoezi limeenda vizuri. Na limeenda vizuri, limeenda vizuri sana. Sema tunawasa na wananchi wengine ambao bado hawajafika au bado wako majumbani, sasa ni wakati wao kusogea na wao kuja kutimiza wajibu wao kama Watanzania ili tupunguze manunguniko.
Naitwa Sikana ya Ramadhani, ni mkazi wa Ngamiani Kusini. Nawaambia wale ambao hawajakuja kupiga kura wajitokeze, waje kwa wingi kuja kumchagua kiongozi wao sahihi wa mtaa wao